Basi Mwana wa Adamu ni Bwana wa Sabato. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, sisi tumekusanyika hapa leo kuadhimisha imani yetu. Imani yetu katika Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na katika kumwamini Mungu hivyo, sisi tunatambulika kama wana wa Ibrahimu. Ibrahimu ni baba yetu wa imani na ni kielelezo chetu katika kuamini kwetu na kumfuata kwetu Kristo. Abrahamu alitafsiri imani yake katika maisha yake. Kwa maneno mengine, kile alichokiamini alikiishi. Aliishi imani, aliishi tumaini, aliishi mapendo ya watoto wa Mungu. Na hata sisi tunatazamiwa kuishi tukizingatia imani, matumaini na mapendo, fadhila tatu kuu za Kikristo. Abrahamu, baba wa imani, hakuwa na njia ya mteremko. Imani yake pia ilikabiliwa na changamoto, ila hata mbele ya changamoto hizo alisimama kidete. Aliendelea kumtumainia Mungu. Kati ya changamoto kubwa ambazo zilimkabili Ibrahimu, nitaje tu mbili. Ya kwanza ni ile ya kulazimisha kuhama kutoka katika nchi yake. Unajua, unapoishi mahali unapazoea na unapaita nyumbani, na pale ambapo ni nyumbani kwako, kwa Kiingereza tunaweza kusema is an extension of yourself. Ni kama vile ni sehemu yako wewe. Kwa hiyo kila unapohama kutoka pale ulipopazoea au ulipopapenda, kwa namna fulani unakufa kidogo, kwa namna fulani unatikisika. Lakini Ibrahimu alipoitwa na kuambiwa, ondoka wewe uende kule nitakako kuonyesha, ondoka wewe na watu wako, uzingatie njia nitakayokuonyesha. Hakubishana na Mungu na wala hakujaribu kumkumbusha Mungu kwamba yeye ni mzee. Aliondoka akashika njia kwenda kwenye nchi ya ahadi. Ndugu zangu, sisi pia tunaoishi leo tuko safarini. Kila siku Mungu anatuita, anatutaka twende pale anapotaka kutupeleka kwenye heri ya milele. Mungu ni mwaminifu na Abrahamu alimwamini Mungu. Changamoto ya pili aliyoikabili Abrahamu ni kule kutokuwa na mtoto. Lakini Mungu aliyemwita alimwahidia kwamba nitakufanya wewe uwe taifa kubwa, nitakuongeza. Na katika somo letu la kwanza leo tumesikia mrejesho wa ahadi ambayo Mungu alimpa Abrahamu. Alimwambia, kukubariki nitakubariki.
Nitakufanya wewe uwe baraka, hivyo kwamba wale watakao kubariki wabarikiwe na wale watakao kulaani walaaniwe. Ndugu zangu, sisi tumeshaonja huo wito wa kuwa wana wa baraka. Tumekuwa wana wa baraka katika Kristo ambaye tumebatizwa kwa jina lake, ambaye ametuweka huru kwa kutukomboa kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Ametufanya watoto wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tunayo fahari ya kujitambua kama wateule wa Mungu, kama wana wa imani, kama wajumbe wa Mungu. Sisi kama Abrahamu tunaitwa tutoe ushuhuda wa imani, ushuhuda wa matumaini, ushuhuda wa mapendo. Kwa maneno mengine, tunaitwa kuitafsiri imani yetu katika maisha yetu ya kila siku. Mwaka jana Mungu alitujalia fursa ya kutafsiri imani yetu katika vitendo. Na leo tunakutana hapa kumshukuru kwa yale ambayo aliwawezesha kutekeleza, sio kwa nguvu zenu, bali kwa uwezo na baraka yake. Lakini papo hapo, kama nilivyosema mwanzo wa adhimisho hili, tunamuomba tena Mungu baraka. Baraka katika utume unaowakabili kwa mwaka wote wa 2021. Naamini kwamba mwaka huu pia utakuwa na fursa zake, utakuwa na faraja zake, lakini pia utakuwa na changamoto zake. Tusiziogope, tuzikabili kwa msaada na nguvu ya Mungu. Tuitende kazi ya Mungu. Katika somo la Injili tumemkuta Yesu katika safari yake ya uchungaji. Anafundisha, anaponya wagonjwa, anatoa pepo, anafufua wafu. Lakini papo hapo anawalea wafuasi wake pole pole kusudi wapokee utume anaoutekeleza yeye, wawe mihimili ya kanisa. Hilo linapofanyika, wapinzani wa Yesu hawakosekani. Na niseme hata ninyi katika utendaji wenu hamtakosa wapinzani, hamtakosa vipingamizi, ila msiogope, kwa kuwa Mungu ndiye tegemeo lenu, ndiye nguvu yenu na ndiye faraja yenu. Wapinzani wa Yesu waliona kwamba kulikuwa na mushkeli katika mwenendo wa wafuasi wake, kwa kuwa walikuwa wanavuna masuke ya ngano kuyapukucha na kuyala, kwa kuwa walisikia njaa wakiwa safarini. Na Mafarisayo wanawalaumu kwa kufanya kitendo hicho siku ya Sabato. Kwa watu wa Mungu, Sabato ni siku ya Mungu, ni siku ya heshima na ni siku ya kujikusanya. Kwa hiyo mitume hawangetegemewa wafanye chochote ambacho kinawashughulisha au kinawafanya watoke kwenye mstari wa watu wanaomwamini Mungu. Na ndiyo maana wanalaumiwa na wale wanaodhaniwa Kuwa magwiji wa imani. Mafarisayo walikuwa magwiji wa imani, lakini wana kitu walichopungukiwa. Walipungukiwa fadhila za kimungu, walipungukiwa fadhila ya imani thabiti, imani sahihi. Walipungukiwa fadhila ya huruma na upendo. Walipungukiwa fadhila ya tumaini la watoto wa Mungu. Yesu anasikiliza shutuma wanazotoa na anawasahihisha. Mwanadamu sio mtumwa wa Sabato. Sabato ipo ili kumfanya mtu amtumikie Mungu. Lakini pia anawakumbusha kwamba yeye Kristo, yeye Masiha ni Bwana wa Sabato. Kwa hiyo mitume wakizishika amri za Mungu, wakimfuata Kristo kwa uaminifu, wana uhuru wa watoto wa Mungu. Nanyi mnaosikiliza neno hili mmepewa uhuru wa watoto wa Mungu. Ishini uhuru huo kwa unyofu, ishini uhuru huo kwa furaha, na ishini uhuru huo kwa kuwajibika kitakatifu. Ndugu zangu, najua pia kwamba leo pamoja na kumshukuru Mungu, nataka kuomba baraka yake juu ya mpango mkakati mliouandaa. Namshukuru Mungu aliyewawezesha kufanya hivyo, na namuomba awape mwanga wa Roho wake Mtakatifu kusudi mwanga huo uwaongoze katika kutekeleza mpango mkakati huo wa utume wenu. Amani ya Kristo iwe nanyi.